Ya, kama unijui, kama ni mara yako ya kwanza, naitwa Dennis Magessa na hii ni YouTube channel yangu. Kwa hiyo unaweza uka subscribe kama bado, unaweza uka comment, unaweza uka share, unaweza uka like. Yes, ukilike video hii mtu wangu wa nguvu nitashukuru sana kwa sababu utakuwa umefanya kitu cha msingi sana, alafu mimi nita appreciate unachofanya, au sio? Kwa leo nataka tuangalie vitu kama vitatu hivi ambavyo vinawapa shida sana watu. Watu wanakuwa wanasikia stories za ajabu ambazo kimsingi sio za kweli kuhusu maisha ya ughaibuni, kuhusu kwenda kufanya kazi nje. Mambo vipi? Natumaini uko poa sana mtu wangu wa nguvu, na mimi nafurahi kama wewe uko poa sana. Yes, kama kawaida tunazidi kuangalia fursa mbalimbali za kazi duniani na fursa ziko nyingi sana. Kwa hiyo unachotakiwa ni kunifuatilia katika video zangu, pia fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho. Yes, kwa sababu fursa ziko nyingi na mimi nataka tuzifanyie kazi hizo fursa. Yes, kwa hiyo stories zinakuwa nyingi, watu wanalalamika, wengine wanaogopa kwenda huko, wanasema kuna mambo ya ajabu. Obvious, watu wamekuwa na maswali mengi na wengine wamekuwa wakinitumia messages, wengine wamekuwa wakilalamika, wengine wamekuwa of course wakiwa na hofu na nimeona hii inaleta shida kubwa actually kwa sababu okay, kwa hiyo kitu cha kwanza leo ambacho nataka kuongelea kwanza ni usichague kazi. Yes, kama wewe ni msafiri na unataka kufanya kazi katika nchi za nje, I mean ughaibuni, usichague kazi. Kazi yoyote ile wewe fanya. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kazi nyingi za nje ni unskilled labor, yani ni kazi za vibarua, ni kazi ambazo actually hazihitaji elimu sana. Yes, unaweza ukatumia elimu yako, lakini itakukosti sana kama unataka kutumia elimu, kwa sababu lazima umesoma kweli kweli, yani lazima uwe na elimu ambayo kwenye nchi yao binafsi wamekosa mtu wa kufanya hiyo kazi au mtu mwenye ujuzi huo, kwa umekuja kuchukuliwa wewe. Kwa hiyo of course lazima uwe umesoma. Yes, yani uwe smart kwenye elimu yako, umeelewa nikisema hivyo? Kwa hiyo mimi naongelea hizi kazi kama ni unskilled labor, yani ni kazi ambazo hazihitaji ujuzi sana, ndio maana watu wengi wanapata nafasi ya kwenda kule kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo ni kazi fulani kama za kugombania hivi, hazihitaji ujuzi sana. Ukisema una elimu it's okay, lakini nikwambie kitu kimoja tu ambacho ufahamu. Elimu yetu na elimu ya wenzetu kule kuna utofauti mkubwa sana actually, kwa sababu unaweza ukawa na diploma yako, unaweza ukawa na degree, lakini ngoja nikwambie tu kitu kimoja, unaweza ukawa na diploma lakini kule inaweza kaa ni level ya high school, na of course ni level ya high school. Yes, nikiongelea high school naongelea secondary school. Kwa hiyo unaweza ukaona bwana, nimetoka na diploma yangu, lakini ukafika kule wakifanya zile equivalent ya kuangalia actually elimu yako, unakuta unaonekana bado ni kama mtu wa secondary school. Kwa hiyo kama una elimu yako, una diploma, una degree, ningekushauri kwanza anza na kazi hizi ambazo ni unskilled, then ukishapata channel ya kule unaweza ukajiongeza zaidi na kuweza kufanya kazi zingine zaidi. Lakini ukitaka kuanza kwa kazi kwamba mimi na bachelor, mimi na degree, yes, inaweza ikawa sawa, lakini inaweza ikakucost sometime. Kwa hiyo it's better ukaanza na kazi ya chini kabisa ili upate connection ya kuingia nchi ambayo unataka, then baada ya hapo unaweza ukafanya zaidi. Kwa ushauri wangu tu, kazi yoyote ile, hata kama iendani na level yako, fanya. Iwe ni ya kiwandani, iwe ni supermarket, iwe ni whatever, fanya application, nenda kafanya hiyo kazi, kwa sababu ukishapata hiyo kazi ukapata work permit ya kuingia kwenye nchi fulani, kwa hiyo unakuwa at least umefika kwenye level ambayo itakusaidia kuendelea na mambo mengine. Mimi nafikiri wewe uweze ukatoka hapo kaenda of course Marekani au UK au umeenda nchi nyingine Canada whatever, alafu ukapata kazi ya supermarket, ukafanya kazi ya supermarket kwa miaka 7, kwa miaka 8, kwa miaka 5. Of course no, kama ni mtu ambaye una safari na unajua unafanya nini, obvious unaweza kufanya kazi kwa miezi 6, unaweza kufanya kazi kwa mwaka mmoja, na kama ni mjanja una akili au utakuwa umesha check zile channel na kujua kinachoendelea. Yes, kwa hiyo cha msingi sana iko kwamba kafanya kazi yoyote ile actually. Yani wewe kazi yoyote utaona iko mbele yako, nenda kafanya hiyo kazi, kwa sababu itakupa channel ya kazi nyingine. Unapofika kwenye nchi ya watu unaanza kuwa na connection, unaanza kuwa mjanja, unaanza kuangalia huku na huku. Yes, kwa sababu nikwambie kitu kimoja tu ambacho ufahamu, watu wengi ambao wameenda nje, hasa sisi tunaongelea sisi wa Tanzania, wengine walienda wamesoma, wengine wameenda hawajasoma, lakini wengi walianza na kazi za unskilled labor, kazi ambazo hazina ujuzi. Yes, wengi hata wenye madegree, wenye mabachelor whatever, walienda wakaanza na kazi hizo, na sasa hivi Sisemi wote, lakini wako watu waliofanya hivyo, lakini watu wengine wanaoenda pia na ujuzi mdogo, wanaenda wanafanya kazi hizo, then mwisho wa siku wanajielimisha, wanasoma na wanapata kazi nzuri. Kwa hiyo pata witnesses au ukipata stories za watu actually utagundua ya kwamba ni watu ambao walienda wakaanza kazi ambazo za chini sana, lakini mwisho wa siku wakafanikiwa na sasa hivi wana maisha mazuri. Nikwambie kitu kimoja tu, nenda kwa kazi yoyote ile kafanye. Yes, yoyote ile ya chini, hata kama haina hadhi ya kitu ambacho umesomea, then muda ukifika utajiongeza. Wako watu ambao wameenda kule na degree, wameenda na bachelor, lakini wakaanza na kazi za kulea wazee, za kulea walemavu, watu wasiojiweza, disabled. Kwa hiyo na imewasaidia, wamefanya kazi hizo, lakini sasa hivi wamejisomesha na wamejiendeleza na wanafanya kazi kubwa nzuri na wana maisha mazuri tu actually ambayo yanaendelea huko ughaibuni. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, nimekuambia namba moja, hakikisha hauchagui kazi ya kufanya. Yes, yani usichague kazi ya kufanya yoyote itakayokuja, fanya hiyo kazi, then nafikiri mwisho wa siku utaelewa ninaongelea nini. Namba mbili, fanya application uwezavyo. Yani fanya application mara nyingi uwezavyo. Yani kila fursa ikitoka wewe fanya application, kazi yoyote ikija wewe fanya application, kwa sababu ni jambo la msingi sana. Kama nilivyokuambia, hizi kazi nyingi zinazotoka kule ni za watu ambao ni unskilled labor. Ni kazi ambazo watu ambao hawana ujuzi sana. Kwa hiyo kama ni watu ambao hawana ujuzi sana, jitahidi sana kufanya application kwa kila kazi unayoipata. Hata kazi ziwe 10, ziwe 20, wewe fanya application, kwa sababu hakuna kinachokucost au kostiki kitu chochote. Kufanya application ni bure kabisa, hakuna kampuni inayokulipisha kufanya application, hakuna job position, yani nafasi yote ya kazi ambayo unatakiwa uilipie. Kwa ni kawaida unafanya application, fanya hata application 10, fanya application 20, kwa sababu mwisho wa siku inakuwa ni nafasi nzuri kwako wewe, kwa sababu tukiangalia hizi kazi ni kama bahati nasibu vile, kazi ambazo actually hazihitaji ujuzi. Kwa hiyo watu ambao wanafanya application ni wengi, na kama hazihitaji ujuzi maana yake kwamba hawaangalii sana vigezo vya elimu, hawaangalii sana background yako, hawaangalii sana experience yako. Kwa hiyo lazima ujue kabisa hizi ni kazi kama za bahati nasibu. Kwa hiyo lazima uwe mjanja, lazima ufanye application za kutosha, kwa sababu kwa hiyo utakuwa unacheza bahati nasibu utakutana na kitu kama hicho. Watu wengi wanakuambia cheza mara nyingi uwezavyo ili kujiweka kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo mfumo ni ule ule, you dance according to the music bwana. Yaani fanya application nyingi uwezavyo. Kila fursa ikitoka hapo, ukiona nimetoa fursa yoyote, nikikwambia link ya kwenda kufanya maombi iko kule, nenda kafanye maombi. Yes, kwa sababu itakusaidia sana, itakuweka kwenye nafasi nzuri. Yes, ni vizuri ukafanya maombi at least hata kampuni tatu, then ukapata hata moja, lakini kuliko kufanya moja alafu then ukalizika na hiyo moja, itakuwa kidogo ni changamoto, kwa sababu once umekosa hiyo moja, biashara ndio imeisha. Lakini kama utafanya application zaidi ya 3, 4, 2, yes, sio mbaya. Hata ukikosa 2 unaweza ukabahatika kupata moja. Kwa hiyo utakuwa umejiweka kwenye nafasi nzuri. Okay, kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna kazi ambazo kama zipo UK. Kuna kazi moja UK ni ya of course ni kazi moja ya position ya kumsaidia mpishi, chef. Hii kazi haihitaji ujuzi wowote, of course ni kazi ya kusaidia. Kama kunahitajika kitu jikoni unapeleka, lakini kazi ya kuosha vyombo baada ya upishi, kama kutahitaji chumvi, kutahitaji nini, unakuwa unamsaidia chef, ni assistant wa chef. Ni kazi ambayo haihitaji ujuzi wowote ule. Kwa hiyo actually unaenda unafanya na inalipa vizuri tu. Sasa kwa mfano umesoma alafu unaona kazi kama hiyo unaona sio sawa, lakini kuna watu wengi wamepita kwenye kazi kama hizo ambazo hazina ujuzi na sasa hivi wanafanya maisha vizuri, tunawafahamu. Kwa hiyo ninachokwambia kwamba usichague kazi yoyote, ninaelewa vizuri ya kwamba usichague kazi yoyote, fanya application za kutosha ili at least mwisho wa siku uwe uko kwenye nafasi nzuri sana ya kupata nafasi ya kazi. Okay. Jambo la tatu nataka kuzungumzia kuhusu passport. Actually nimeona hii ni shida sana, nimepata message nyingi za watu wanaongelea passport. Yes, kama kuangalia video yangu ya passport, iko video nimetoa kwa ajili ya kufanya passport online, kwa ajili ya kujaza fomu ya passport, kufanya application ya passport online. Kila kitu unajaza online mwanzo mpaka mwisho, then ukimaliza unatoa kopi zako unaenda uhamiaji. Kwa ukishajaza fomu zako zile za online unaenda immigration office, ofisi ya uhamiaji. Yes, wanachukua picha yako, wanachukua fingerprint yako, then baada ya hapo done, unapewa passport yako. Yes, of course. Kwa hiyo hii nimeona imekuwa changamoto sana kwa sababu nimepokea message nyingi sana. Nashukuru kwa baadhi ya watu ambao wamechukua hatua. Kuna baadhi ya watu wengi wameshajaza fomu. Mwingine ameniambia mimi nasubiria kwenda uhamiaji kuchukua passport yangu nikaweke alama za vidole. Yes, kwa hiyo watu wako serious sana. Yes, ndio maana na kuna mshikaji mmoja ambaye amenitumia message, ameniambia bwana, mimi Nimeshafanya application kama ulivyosema, lakini na shida moja na changamoto ya kidole changu, nilipata ajali, kidole gumba kimekatika. Je, wataniruhusu ni print nifanye hizo fingerprint? Yes. Kwa hiyo nikaona watu wako very serious na nikamwambia bwana, of course wewe nenda, kwa sababu hiyo ni kama ajali, ni kama mlemavu. Kwa hiyo actually utatumia vidole vingine au utatumia kidole kingine ili mradi tu uweze kupata fingerprint zako. Yes, kwa hiyo inanionyesha kwamba watu wako very serious na wanafanya kile ambacho tunajifunza na wamechukua hatua. Lakini ziko cases za watu ambao wameniambia kwamba wameenda uhamiaji. Sina uhakika kama ni uhamiaji au ni story ambazo wamepeana huko mtaani ya kwamba ameulizwa, anasema kwamba unataka passport, tupe barua ya mwaliko, invitation letter, ya kwamba huko unapoenda wamekutumia barua ya mwaliko. Labda nikwambie kitu kimoja kwa sababu kutengeneza passport sio tu kwamba unaenda kualikwa sehemu. Unaweza kuwa unataka kufanya utalii, iko uhuru kabisa, inaruhusiwa, unatengeneza passport yako na unasafiri kwenda nchi yoyote unayotaka kulingana na vigezo vya ile nchi. Yes, unasafiri unaenda unafanya utalii wako unarudi. Kwa hiyo in case kama mfano unaenda kufanya utalii, je, unafikiri unaweza ukauliziwa barua invitation letter? Kwa sababu hakuna mtu anakupa hiyo barua ya mwaliko. Of course unaenda kufanya utalii, kwa hiyo haihitajiki barua ya mwaliko. Wewe unachofanya unachukua passport yako unaenda kufanya utalii. Kwa hiyo hizo ambazo wanaulizana kwamba sijui barua ya mwaliko, sidhani kama ni jambo la msingi. Sijajua kama mtu yuko very serious alienda mpaka uhamiaji wakamwambia hivyo, lakini najua uhamiaji kuna maswali wanauliza, maswali ni kwa ajili ya usalama, ili wajue unataka passport kwa ajili ya nini, usije ukaenda kwenye nchi za watu ukafanya matukio na kusababisha mambo mengine ambayo yataingiza nchi kwenye sifa mbaya. Kwa hiyo kuna baadhi ya maswali watakuuliza, lakini lazima uwe huru kabisa kwa sababu ni haki yako kupata passport. Ongea na wale ni maofisa ambao wako immigrations, uhamiaji ni maafisa. Kwa hiyo ni maofisa ambao unaweza ukawaelezea vizuri kabisa kwamba mimi bwana nataka passport kwa sababu nataka nikatafute nafasi ya kufanya kazi ughaibuni. Yes, nataka nikatafute maisha nikafanye kazi. Kwa hiyo nimetafuta passport kwa sababu nahitaji kufanya application kwenye sehemu za makampuni ya nje. Kwa hiyo na wasiwasi, au pengine naweza kauliza kama na passport kwa sababu na pia naangalia kwa ajili ya visa sponsorship. Kwa hiyo lazima niwe na passport karibu of course, ili nikifanye application in case mwajiri atataka passport ili kujihakikishia kwamba anaweza kusafiri, basi aione. Ndio maana nataka kutengeneza passport ili niwe nayo. Lakini ziko sababu nyingi sana za msingi ambazo zinaweza kusababisha ukapata passport. Kwa hiyo sijajua huyu mtu aliongea vipi, lakini kama ananisikia hapa, njia nzuri ni hiyo. Unaweza kaongea, ni maafisa, ni Watanzania wenzetu ambao tunaishi nao, sio watu wa kuwaogopa. Unaongea nao vizuri, bwana nataka kufanya hiki na hiki, ndio maana nataka passport, na wanaelewa vizuri. Unless otherwise watakuuliza swali kama majukumu yao, lakini kusema kwamba lazima uwe na invitation letter au sijui barua ya mwaliko ili upate passport, hapana, hiyo si kweli na sidhani kama ina maana sana. Kwa hiyo usiogope kuchukua passport, ni haki yako. Hakikisha unaenda kuchukua passport, hakikisha unafuata taratibu zote za kupata passport kama nilivyokuelekeza. Kama hujui, kuna video nenda kacheck pale, itakufundisha vizuri jinsi ya kupata passport. Kachukue passport yako, jaza ile video imeelekeza vizuri sana, nenda kajaze fomu yako. In case umeshindwa chochote, nitakuwekea namba kwenye description, namba yangu unaweza ukanicheki nikakusaidia kwa habari ya passport kama unapata changamoto kwenye kujaza. Lakini ninachokusisitizia, nenda kachukue passport, ni ya msingi, ni haki yako kama Mtanzania kuwa na passport. Yes. Jambo la mwisho kabisa, kuna stori nyingi ambazo zimeenea sana, hasa watu wanaofanya kazi nchi za nje actually. Yes, kuna watu wamenifuata wananiambia, bwana brother, tunasikia huko mkienda kufanya kazi nchi za nje watu wanachukua passport zenu, wanazifungia, wanawapokonya. Jambo hili sio la kweli actually. Yes, kwa nchi ambazo nazifahamu mimi jambo hili sio la kweli. Yeah, lakini nimesikia baadhi ya sababu kama hizo. Actually nimesikiliza kwenye nchi fulani ambazo sitaki kuzitaja, lakini watu wengi wanaenda sana kufanya kazi hasa za ndani, kama ma houseboy na kama za kulea wazee. Nimesikia sikia hizo habari, lakini labda nikwambie kitu kimoja hivi. Mimi sio agent. Of course mimi nakusaidia wewe kupata fursa za kufanya kazi. Kwa hiyo kama nakusaidia wewe, ninachoangalia mimi ni link za kazi, sehemu gani kuna kazi, na hakikisha na confirm kwamba kazi hii ni salama na ya uhakika, na kusogezea wewe link mdau wangu uweze kufanya application. Yes, kwa hiyo of course kama umeangalia video zangu nyingi sana utajua kwamba sidili sana na agent, kwa sababu agent ni watu ambao sipendelei sana, japo sisemi kama wanafanya kazi mbaya. Wako maagent ambao ni wastaarabu, wako maagent ambao ni waaminifu na wanafanya kazi vizuri, lakini mimi sipendelei sana maagent kwa sababu kwa sababu ya Situation tofauti tofauti ambazo sometime naona kama zinakuwa zinaleta shida. Kwa hiyo nimepata hizo habari kwamba watu wanalalamika, watu wanapokonywa passport, watu wanafanyiwa sijui vitu gani, lakini actually haya mambo yapo. Kwa hiyo nikutoe hofu rafiki yangu ya kwamba kwa nchi ambazo zimeendelea, nchi kama USA ambayo ni Marekani, nchi kama Poland, nchi kama UK, nchi kama Canada na nchi zingine ambazo actually zimeendelea, mambo haya hakuna. Of course hizi nchi ambazo nakuletea mimi ni nchi ambazo kiukweli zinafuata utaratibu wa kazi. Ndio maana nimekupeleka kwenye tovuti zao za serikali ambazo umeweza kuangalia, na tovuti nazo zina support hizo nafasi za kazi kwa sababu zinaelewa what is going on. Kwa hiyo ni tovuti ambazo I mean, ni nchi ambazo zinajali wafanyakazi, zinajali zile sheria na haki za msingi za mfanyakazi. Ndio maana unaona hata kazi zao nyingi zinapitia kwenye tovuti zao za serikali. Kwa hiyo ni kazi zenye usalama kabisa. Yes, kwa hiyo nimekuambia mimi ndio maana nakwepa sana madalali, sio wabaya, lakini sometimes kukutana na madalali sio inakuwa ni changamoto. Sitaki kuongea sana, wewe unaweza ukachagua which is which. Kama utaamua madalali it's okay, kama unawaamini ni jambo jema, kama utaamua kunisikiliza mimi well and good. Kwa hiyo sitaki kuongea sana hapo. Kama wewe ni mgeni unafungua YouTube channel kwa mara ya kwanza, naitwa Dennis Magessa na hii ni YouTube channel yangu. Unaweza ukasubscribe kama bado, lakini watu wangu wa nguvu usisahau kulike video hii tafadhali, like uwezavyo, na kila video yangu ukipita tafadhali gonga like ili nijue watu wangapi tunashirikiana. Lakini of course unaweza uka comment, unaweza uka share, unaweza uka like pia kama nilivyosema. Na leo sitaki kuongea mambo mengi sana, nafikiri vitu nilivyoongea ni vya msingi sana na ni siri kubwa sana kwenda kufanya kazi nje. Watu wengi ambao wako nje wote wametumia hizi formulas ambazo nakwambia. Hizi ni moja za formula ambazo unatakiwa kuzishika. Kwa hiyo namna hiyo, leo sitaki kuongea mengi sana, yani niliongea na kutosha kabisa. Wewe utachambua lipi ni lipi, lipi ni bora na lipi uende nalo. Yes, kwa hiyo mimi naitwa Dennis Magessa, mpaka wakati mwingine. Nashukuru sana wewe ambao umekuwa pamoja na mimi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Uliona bora kalifanyie kazi. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine tena, bye.